Kaunti ya Mombasa imekuwa ikishuhudia visa vya utovu wa usalama katika maeneo ya Kisauni, Chuda na Likoni. Visa hivi vikiwemo kupora, wizi wa mabavu na hata kubaka. Visa hivi vikawa kama mtego wa panya, kwani hata wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Ufundi cha Mombasa, ambao wengi wao huwa wageni wa kaunti hiyo, wakawa wanaathirika.
Mimi nimeanza kusoma hapa from certificate mpaka sahii I'm on my degree, and according to security issues I'm a victim. Kuna siku moja nimetoka class nimeenda kutafuta chakula huko hotelini. It was actually saa 1:30. Time nilikuwa narudi, a certain bike ilinifuata tu nyuma. Kulikuwa na watu wawili hapo, mmoja tu akasnatch bag yangu, and inside the bag kulikuwa na funguo, there was my phone, zote zikaenda. So nilibaki tu hapo nimeshangaa, what will I do next?
Wanafunzi waliathirika kwa wingi katika nyakati za mchana walipokuwa wanatembea maeneo ya Chuda kujitafutia chakula na hata bidhaa muhimu masomoni mwao.
Kitambo tungeenda mpaka kule chini Chuda kutafuta food, which is too far for us. Ungepata you wasted so much time, hata ukirudi mwenyewe ushachoka, morali ya kusoma hakuna tena. So ungepata mtu anang'ang'ana a sacrifice akose kula ili aweze kuchambua, ndio wakati anaenda kufanya mtihani amesoma soma, lakini ameenda na njaa kwa sababu hajapata time ya kwenda kukula, ama ameenda na maybe kalamu inaenda kumsumbua in the middle of the exams.
Many people would go very far. And they maybe just want to buy a piece of orange, and you don't want to go like half a kilometer away. So it is a convenience.
Hapo zamani ilikuwa tunaenda kutafuta chakula sehemu za kule Chuda, ambapo ilikuwa ni mbali sana kwa sisi wanafunzi. Ukiangalia utoke hapa utembee hadi huko uende tu kutafuta chakula, by the time unarudi huku tayari hata hiyo chakula pia imeisha kwa tumbo.
Hata hivyo, hali hii ilizikwa katika kaburi la sahau baada ya chuo hicho kuwaruhusu wafanyabiashara mbalimbali kufanya biashara zao karibu na lango kuu la chuo.
Ningependa kushukuru sana chuo kwa kuruhusu wanabiashara kuweka biashara zao hapa mbele ya skuli, kwa sababu inatusaidia sana kwa ku save time. Wakati mwingine umeenda darasani na una kitabu ama kalamu imekataa kuandika, kutoka darasani mpaka hapa kwenye ambako kuna hizi vibanda zenye zinauza what you need, it takes less than 5 minutes. So ina save time also. Wakati tunafanya mitihani, unapata mtihani wa kwanza unaanza saa 1 hadi saa 4, nyingine itaanza saa 5. So hapa katikati una lisaa moja, unataka ukakule, ukanunue whatever you need, na pia ukafanye ku revise. You have enough time kwa sababu the distance is not too long.
Vibanda zenye tumeletewa hapa imeweza kutusaidia because now tuna save time na at least hatuna ile nini the time tuna waste kwenda hadi huko mbali, and which kwenda hadi huko mbali tena there are these security issues. Yeah, imetusaidia sana because hapo unaweza access fruits efficiently, pia unaweza access maji and anything tu unataka.
Hizi biashara kuletwa karibu na sisi imetusaidia sana kwa sababu ya usalama wetu. Ukiangalia kutembea hapa mpaka huko sehemu za Chuda, kuna wanafunzi wengi walipatikana wakaporwa mali zao, wakashikiwa visu, kuna wengine hadi walinajisiwa. Kwa hivyo hizi biashara kusongea hapa karibu na sisi pia imepunguza zile cases za wanafunzi kuporwa ama wanafunzi kuuawa.
Aidha, fursa hii haiwafaidi tu wanafunzi bali hata jamii inayozungukwa na chuo hiki wanaotegemea biashara zao ili kujipa mapato.
Having them here is part of the school integrating with the community. That is my own judgment. Because the school cannot be in isolation. They also enable people to meet maybe during break, lunch hour, And when they are buying or having a bite of a fruit or tea, they get to talk to each other.
Jamii hizi zimeweza kukidhi mahitaji ya familia zao na kuwafundisha watoto wao kupitia biashara hizi.
Mimi ni mfanyabiashara hapa karibu na TUM University. Ndio tegemeo yangu, huwa naamka tu kila asubuhi, kija nafungua kazi nikitarajia nipate kipato cha siku. Ndio nategemea kwa familia, kulisha familia yangu, kulipia watoto school fees na kulipa nyumba. Isipokuwa kazi saa hii iko chini kabisa, iko chini sana. Lakini ukifanya tu hautakosa chochote kile Mungu anakupatia. Wanafunzi ndio tegemeo yetu, kwa sababu ile wanafunzi wakifunga tunakuwa na kipindi kigumu sana. Ile miezi watoto wako shule ama wako na klasi, ndio huwa yani kazi ya iko juu kiasi. Lakini wakishafunga kazi na huwa inarudi chini, tukingoja wapita njia, si yani wapita njia si kama vile wanafunzi wanatupromote.
Biashara inanifaidisha kwa sababu nikitoka hapa nimepata kidogo, napata mfuko wa unga nawalisha watoto wangu. Kwa hiyo siwezi kusema kama biashara hainifurahishi. Biashara naendelea nayo vizuri.
Kuruhusu wafanyabiashara kutekeleza kazi zao karibu na lango la chuo hiki kumewanasua wanafunzi kutokana na hali ya utovu wa usalama na vilevile jamii imefaidika kupitia kwa biashara.
Shule kutupatia nafasi, tuwe na nafasi ya kubangaisha hapa karibu na eneo ya hiyo shule, yaani tunashukuru sana kwa sababu kama sio kama yani kulingana na management yao, kama management yao ingekuwa hairuhusu watu kufanyia biashara karibu na shule, ingekuwa kikwazo kikubwa kwetu sisi, yani wale tunaotegemea kusaidika na hiyo shule.